Asubuhi ya leo hii hapa, kama mnavyoelewa, ifikapo tarehe 7 Aprili huwa tunaazimisha siku ya mashujaa au kumbukumbu ya mashujaa wa Zanzibar. Tumeona vyema tuitane hapa ili kusikia Chama cha Mapinduzi kuelekea siku hiyo ambayo tunatarajia itakuwa ni kesho, ili sisi kueleza siku hii ina umuhimu gani kwa taifa na kwa wananchi wa Zanzibar. Kama mnavyoelewa, wengi wenu mnajua historia ya Zanzibar imepita katika mikondo tofauti. Zanzibar kabla ya vita vya pili vya dunia tulikuwa tunaongozwa hapa na association mbalimbali. Tulikuwa na Komori Association, tulikuwa na Arabic Association, Shirazi Association, Hindi Association na Africa Association. Hizi zote zilikuwa zina mlengo wa tabaka fulani kabisa. Baada ya vita vya pili vya dunia, vuguvugu la nchi mbalimbali kudai uhuru zilianza. Nchi kama za Latin America, Asia pamoja na Afrika. Moja kati ya nchi ambazo zilikuwa na wao zinadai uhuru ilikuwemo ni Zanzibar wakati huo. Nakumbukwa mwaka 1957 kiliundwa chama cha Afro Shirazi, lakini hakikuwa chama cha mwanzo kuundwa. Mwaka 1955 ilizaliwa ZNP, ndio ilikuwa chama cha mwanzo kabisa. Na tulizungumza kwamba hivi vyama sasa vilibadilika kutoka kwenye zile association sasa kuja kwenye vyama vya kisiasa. Viliruhusika sasa vyama vingi baada ile mwaka 1945 kukamalizika vita vya pili vya dunia. Na lengo vilikuwa sasa hivi vyama vinapigania uhuru. Kwa upande wa Zanzibar mwaka 1957 tuliingia kwenye uchaguzi wa mwanzo kabisa baada ya kuunda hivi vyama vya kupigania ukombozi ama uhuru. Tulifanya uchaguzi wa mwanzo, tunaita uchaguzi wa mwaka 1957. Uchaguzi ule ulijumuisha vyama vikuu vitatu. Kulikuwa na ASP, kulikuwa na ZNP, lakini kulikuwa na Muslim Association. Uchaguzi ule ulikuwa na viti 6. Kati ya viti 6 hivyo, Afro Shirazi ilifanikiwa kushinda viti 5 na kiti kimoja kikachukuliwa na Muslim Association. Ikumbukwe ZNP ilikuwa inaongozwa na Al-Muhsin Barwan, kama mjui nyumba yake pale sasa hivi ni ofisi ya foreigner ile. Ile ilikuwa ni nyumba ya Al-Muhsin. Na chama hichi kilikuwa kinapata support na utawala wa kisultani kipindi kile. Kutokana na hali ile, watawala wa Kiingereza walikuwa ndo wanairigadi au wanailinda serikali ya sultani. Ikaanza sasa fitina na tortures mbalimbali. Wataalamu wanasema kuna kitu divide and rule. Ilipofika mwaka 1900, mwaka mmoja baada ya uchaguzi, yani 1958, viongozi wote waliopigania uhuru wakaalikwa na rais wa Ghana kipindi kile, Dr. Kwame Nkrumah. Ikumbukwe Ghana walipata uhuru mwaka 1957. Lengo la mkutano wa ule Accra Ghana ni kuwakusanya viongozi wote wa Afrika kugombania uhuru ili sasa kuhakikisha wanapigana kuhakikisha mataifa ya Afrika yanakomboka, lakini yanakomboka kwa njia ya kidemokrasia, kwa kudai kwa kupitia demokrasia. Na lengo ilikuwa baada ya nchi za Afrika kugomboka, Basi sasa Afrika iungane na iwe moja. Kama mnakumbuka nyinyi, bado ule mkutano wa Ghana hapa, kina Mzee Karume walikuja hapa, ikawa kuna nyimbo Bwana Karume katoka Ghana kavaa pakacha mchana. Basi mwaka ule ule 1958 ukaanza kutokezea msongamano mkubwa ndani ya ASP. ASP ikagawanyika, kikazaliwa chama kinachoitwa ZPPP, Zanzibar Pemba People Party. Hii ilitokana na ASP na kwa njama za watawala, kwa kuwa tulikuwa tunaelekea sasa kwenye uchaguzi wa mwanzo wa mwaka 1961. 61 tulifanya chaguzi mbili. Uchaguzi wa mwanzo huu ulisababisha vurugu kubwa sana kabisa. Watu walipoteza maisha, watu walipoteza vitu mbalimbali. Na kama mlisikia Afro Shirazi iliwahi kununua eneo kule Kilombero kule, lilikuwa shamba lile kuwapeleka wa Afrika ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye mashamba ya Waarabu na watu wengine, kwa kuwa wao walikuwa wanaadhibiwa. Lakini mtakumbuka kipindi hicho Afro Shirazi ilimleta hapa mwanasheria mmoja anaitwa Swans, Faruk Karim anamjua nadhani, kutoka Ghana, kuja kuwatetea wa Afrika ambao walibambikiwa kesi nyingi kabisa, walikuwa kwa magerezani. Lengo kuhakikisha tunapokwenda kwenye uchaguzi wa Afrika hana nguvu. Lakini ikaja ikatungwa sheria moja ngumu sana kwamba sifa moja ya uwe mpiga kura uwe unajua kusoma na kuandika. Nyinyi mtaangalia mazingira wakati ule kuwapata Waafrika wenye kujua kusoma na kuandika. Sasa hii historia lazima nakupeni ili tuende kwa nini Chama cha Mapinduzi tunaungana na serikali katika siku hii ya mashujaa. Jengine ilikuwa huwezi kwenda kupiga kura mpaka uwe unamiliki isiyopungua 2000. Kipindi kile 2000 mimi tulipokuwa nasoma miaka 80 nilikuwa nikipewa shilingi 100 ile huwezi kuimaliza kipindi hicho. Sasa angalia kipindi hicho cha nyuma zaidi, unatakiwa unamiliki 2000. Nyumba tu kipindi hicho unapata 200, 500. Hii yote hali ilipelekea kuwabinya wa Afrika wa Zanzibar. Baada ya uchaguzi ule wa 61 wa kwanza kutokezea machafuko, tukenda kwenye uchaguzi wa pili wa 61. Hali mlijua, mliona ilivyotokezea. Sasa kipindi kile serikali ya Uingereza kupitia Wizara ya Makoloni ilikuwa tayari sasa imeanza kutoa uhuru kwa nchi za Afrika. Sasa ilikuwa tayari 61 Tanganyika ilikuwa ishapata uhuru. Zanzibar, Uganda, Kenya ilikuwa katika 63 kama popata Uganda. Lakini kabla hatukwenda kule, kutokana na siasa za Zanzibar zilivyokuwa, ikabidi kufanyike mkutano mkubwa kule Lancaster nchini Uingereza. Walihudhuria kina Brahman Babu, kina Osman Sharifu, Aboud Jumbe, Mzee Karume na makada wengi tu. Hapa kulikuwa na kada mmoja ambaye alikuwa ni Goa, Rostam Msigwa, aliambatana naye Mzee Karume kwenda zao kule Lancaster Uingereza. Basi kikao cha Uingereza kilikuwa kimeenda kuandaa mazingira ya Zanzibar sasa kupata uhuru. Tukenda kwenye uchaguzi ule wa 63, uchaguzi wa mwisho. Uchaguzi wa 63, cha kuchekesha sana kwamba ukiangalia namba za kura, ASP ina kura nyingi, lakini kwenye viti inaambiwa ina viti vichache. Na ukiangalia hata mkato wa majimbo kipindi kile, majimbo ambayo ilionekana chama cha ZNP na nguvu, basi ilikuwa hapo na hapo jimbo. Lakini majimbo ya ASP unaweza ukatoka Miembeni mpaka kwa Mtibura na jimbo moja tu. Sasa hiyo hali na katika uchaguzi huo ambapo nilimtaja hapa Rostam Msigwa aligombea jimbo la Raha Leo, Mzee Karume aliliacha akaenda jimbo la Jang'ombe. Mnajua alimshinda nani pale? Alimshinda mtu mzito, Abraman Babu.
Waligombea jimbo lile la Raha Leo. Sasa baada mazila yote yale, chama cha ASP kasema jamani, bora tukubali uhuru wa 63 ili Waingereza waondoke, tubake sisi wenyewe tujue tunafanya nini. Basi kama mnakumbuka tarehe 9 Disemba 63 ile Zanzibar ikapewa uhuru, ikawa chini ya utawala wa sultani, si utawala wa Afrika, utawala sultani ukiongozwa na waziri mkuu Mohamed Shamte. Ile serikali kwa kuwa haikutokana na Waafrika kwa wengi, ndiyo sababu sasa ikafanyika mapinduzi. Mapinduzi yamefanyika si kwamba yalitaka, bali yalilazimika yafanyike mapinduzi baada ya kukosekana jitihada zote za kudai uhuru wa nchi hii ya wengi. Na ndio maana mkataka kujua mapinduzi yalifanikiwa kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa ni majority, wengi wa Afrika visiwa hivi walikuwa wana msimamo wa kutaka uhuru wao kamili. Na laiti kama watu wanavyosema vengine, ingelikuwa ASP haiungi mkono, basi mapinduzi yale yasingefanikiwa. Mapinduzi yalifanikiwa, Zanzibar ikakomboka. Ndio maana kwenye historia sisi tunasema uhuru uliokuwa wa uhalisia kabisa umetokana na mapinduzi ya 64, 12 Januari 1964. Mapinduzi yale yalichukua roho za wazee wetu wengi kabisa. Mzee Karume alikuwa ni kiongozi wa chama cha ASP na kiongozi mwandamizi wa mapinduzi, lakini Mzee Karume kama Mzee Karume hakufanya peke yake mapinduzi. Kuna watu ambapo kipindi hicho walikuwa vijana walifanya mapinduzi nchi nzima. Kwa nini serikali imeiteua siku ya leo tarehe 7 Aprili? Ni siku ambayo shujaa na rais wa kwanza wa visiwa vya Unguja na Pemba na rais wa Afro-Shirazi ndipo alipopigwa risasi na watu ambao walikuwa hawaungi mkono maendeleo ya wa Afro Shirazi kwa kipindi hicho na Wazanzibari na maendeleo kwenye jengo hili. Na ndio maana shughuli inafanyika hapa katika eneo hili. Hapo chini mlipopanda ndipo mauti ya shujaa huyu yaliyomfika. Alipigwa risasi hapo na akafia njiani wakati anakimbizwa hospitali. Sasa nimetaka kutoa historia kwa nini tunakumbuka mashujaa wa nchi hii. Leo hii mnaona maendeleo ya nchi hii yanafanyika. Leo hii mnaona mambo mbalimbali. Chanzo cha yote hayo ni wazee wetu kujitoa muhanga, kupoteza roho zao. Leo sisi tukafika hapa. Wako wengi walipoteza maisha, na nichukue fursa hii niipongeze sana serikali kwamba imeandaa utaratibu kuwaombea dua waasisi hawa wa mapinduzi yetu, kwamba ukiacha dua kuu ambayo inafanyika kesho, mawaziri wa serikali walipangiwa kwenda kuzuru kwenye maeneo mbalimbali ambayo walipozikwa baadhi ya viongozi waandamizi wa mapinduzi pamoja na viongozi waliowahi kuhudumia nchi yetu. Kwenye suala la kuadhimisha siku hii, ukitaja mapinduzi, ukitaja uhuru wa Zanzibar, unataja muungano wetu. Yasingefanyika mapinduzi, leo hii tusingekuwa na muungano huu ambao tunajivunia leo. Kwa maana hiyo, kielelezo muhimu kabisa na Chama cha Mapinduzi kinaunga mkono ni suala la kuwakumbuka mashujaa wetu hawa waliopoteza maisha. Sisi kwenye chama tunasema tutaendelea kuwaenzi serikali zake zote mbili hizi, hawa mashujaa waliotuweka. Leo ukiona elimu, Mzee Karume ama ASP baada ya ukombozi ilikuja na mambo ya msingi kabisa wakati ule ambayo walikuwa hayapati. Kulikuwa na elimu bure ilitangazwa wakati ule, Ilikuwa mtoto wa Kiafrika mwisho kusoma darasa la 4 umefika sana la 7. Afya ilikuwa inatolewa kwa matabaka hapa. Waafrika walikuwa wanapata matibabu. Kulikuwa kuna goa mmoja hapa Paris panaitwa kwa Kimoto. Mnapajua kwa Kimoto nyie? Hapa Mkunazini hapa ndio walikuwa Afrika pale wanapata matibabu. Lakini kule old dispensary kule ya Aga Khan walikuwa ni class. Lakini hata hizi shule mnazoziona kulikuwa shule za matabaka. Kuna shule zilikuwa zinaitwa Said Khalifa, kulikuwa kuna shule King George Lumumba kabla hazijataifishwa na serikali, lakini kulikuwa kuna shule kama ile tumekuja huku, kulikuwa na shule pale Ukutani imebomoka, kama wengine mnaikumbuka, tulisoma na shule nyingi Forodhani zile zote zile zilikuwa za matabaka fulani. Na nyie mnaona kama mtafuta Forodhani kutoka palace ya mfalme kuja kwenye shule mna kama kuna vibanda vile, mule ndo alikuwa anapita familia na watoto wa sultani kuja zao shule ile, kama mkiona juu vile kama vibati mlikuwa vile daraja. Sasa haya lazima muyajue, kwa nini tunathamini mchango wa hawa wazee. Leo maendeleo yote yanayopatikana, ardhi nchi hii ilikuwa ardhi wanaomiliki watu wachache kabisa, na ndani ya ardhi yako ulikuwa unatoza kodi. Afro Shirazi, viongozi wa Afro Shirazi wakasema hapana, ardhi ni rasilimali muhimu kwa wananchi, ikagaiwa kwa wananchi wote waendeshe shughuli zao. Mambo yako mengi katika hili, ambapo sasa tukasema kama Chama cha Mapinduzi tuwaite ili kuunga mkono na kuwashajiisha wananchi kwamba wajitokeze kwa wingi kwenye dua ya kuwaombea mashujaa wetu hawa ambao waliotufanya leo tutembee kifua mbele kabisa. Nimalizie maelezo yangu kwamba pia nichukue fursa hii kwamba kuungana na serikali. Nyinyi kipindi cha karibuni hivi mlisikia kule Micheweni. Kule Micheweni kilipatikana kisima ambacho wananchi wakawa wanaenda kupata maji, wengine kwa imani wakasema yale maji yanatibu. Chama cha Mapinduzi tulikaa kimya kwa sababu tulikuwa tunasubiri resulti ya wataalam wa afya. Mmesikia taarifa jana ilitoka ya mkemia mkuu na waziri wa afya kwamba yale maji sio salama, yana calcium nyingi lakini pia na vidudu vingi, lakini ile physical yenyewe ukiyatizama yanakuonesha kwamba hayako salama kwa matumizi ya binadamu. Chama cha Mapinduzi kinawaomba wananchi kwamba yale maji wasiyatumie kama maelekezo ya serikali.